Kwa mama yake mzazi. Baada ya gari walikwenda kwa bi mkubwa, waliongea naye mama yake. Baada ya kuongea naye wakaweza kukiri makosa yake na kisha wakapatia pesa bi mkubwa, lakini bi mkubwa alikataa hiyo pesa bado. Alisema hawezi kuchukua hiyo pesa. Kweli baada ya kuongea na waandishi wa habari, lakini meneja ilibidi amsihi Tajiri Chui na alimuomba mama, basi wakaondoka zao. Lakini mwisho wa siku kwamba mtoto kwa mama hakui, hata akiwa na watoto 400 mtoto kwa mama hakui. Hilo tulibebe kichwani vijana wenzangu, na hilo tujifunze kwamba mtoto kwa mama hakui, mtoto kwa baba hakui. Kwa hiyo sasa ilipofikia ndugu yangu Tajiri Chui, na tunaweza kusema mwanamichezo, msanii. Kwa hiyo hata mimi hilo swala limenigusa kama nikiwa mwanamichezo, msanii na kioo cha jamii. Kwa hiyo hii tukapata leo press, nikapata nafasi ya kukaribishwa na mimi niweze kuingiza neno lolote ambalo litamfikia Tajiri Chui, ambalo neno lolote litamfikia mama na wazazi wenginewe waliokuwa mbali na vijana wenginewe, ili kidogo kutengeneza amani katika haya maisha wanayoishi Tajiri Chui na mzazi wake. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama mama mzazi wa Tajiri Chui, maana amini hata sisi wote tuna watoto zake, kwa sababu sisi tumezaliwa na wazazi na mzazi mwenyewe mmoja wapo ndio yeye. Kwa hiyo hatuna uwezo wa kupinga mzazi mengi anayokusisitiza kijana wake, kwa sababu yeye ndio anaanza kuona jua. Kwa hiyo tunachoongelea kwa hapo waandishi wa habari kwamba Tajiri Chui amekiri kosa kwa mzazi wake na amekubali kwamba amekosea na achomkosea mama yake kwamba hataweza rudia. Kwa hiyo anachoomba mama ampokee kama mwanaye kwa mikono miwili kwa chochote atachokuwa nacho. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunafikisha ujumbe huu kwa mama yetu mzazi. Mama, tunakuomba na sisi kama mimi Karim Mandonga Mtukazi, nakuomba mama, huyu kijana wako kama sisi tulivyokuwa vijana wako, kama unavyomuona meneja hapa ni kijana wako. Kwa hiyo tunakuomba mama utusamee kwa mitihani iliyokuwepo katika dunia hii, na tunaomba mama umpokee kijana Tajiri Chui muda wote, wakati wote, atatafuta cha kwake chochote anachokipata, kama akija na kitenge, akija na sukari, akija na chumvi, akaja na kitu chochote, hata mafuta ya kupaka. Mama, jaribu kumpokea mwanao, na tunakuomba kama mama tusamee. Wanasema 7 mara 70, msamee mwanao mama. Kwa hiyo sisi tunachoomba leo mama, ujumbe huu ufike kwako, tunaomba umsamee mwanao. Mwanao amejirekebisha na amesema kabisa, amemwagiza meneja wake huyu kwamba hatoweza kukosea tena kwako jambo lolote. Kwa hiyo alitaka taifa zima, Watanzania wenzie wote, wanamichezo wenzie, wasanii wenzie wamjue Tajiri Chui kama amekiri kosa kwa mzazi, hautaweza kurudia kosa la aina yoyote. Ndio maana cha kufanya leo amemwagiza meneja, na baada ya kumwagiza meneja wake na nikaalikwa na Mandonga Mtukazi nijaribu kuweka neno kwa mzazi wetu limfikie kuhusiana na kumpokea kijana wake. Kwa hiyo kijana wake amepambana kile alichokipata, pesa zake alizokuwa nazo, ndio maana leo akaitwa Tajiri Chui. Lakini anachoomba mama kama mama, mwanao anapokuja nyumbani na chochote kile umpokee. Anapokuja na kauli yake yoyote ya kusema mama nimekosa, naomba umpokee, kwa sababu wewe ndio mzazi na hamna mwenye uchungu kama mzazi, nani kama mama. Kwa hiyo mama yetu tunakuomba, hatuna mengi ya kusema zaidi ya Mungu azidi kusimamia hili swala. Tajiri Chui, unapokwenda nyumbani kwa mama, amini kabisa kakiri kosa kwa mama, na mama tunakuomba utusamee wanao, hataweza kurudia tena vitu kama hivyo. Wanasema siku zote wanadamu unakutana na changamoto nyingi. Yaani kipindi mwanadamu ana njaa sana inamuuma, akatokea mfadhili pembeni akamwambia, bwana Mandonga njoo ule hapo. Umeondoka kwa kudra kwamba umekaribishwa kwa chakula kwa sababu uko na njaa. Ila kawaida ukishashiba unaweza ukatoa asante, lakini moyoni kuna neno umeliongea la tofauti sana. Ile asante ikawa sio asante halali. Kwa hiyo kipindi umetoa ile asante, moyoni kuna neno umeliongea ambalo halijafanana na asante yako. Mwenyezi Mungu ndiye anayapokea, kwa sababu Mungu haonekani. Kwa hiyo wanadamu wengi, mpaka kuona mwanadamu anashukuru kweli kihalali kabisa, Na Mungu akaipokea kwamba huyu anashukuru. Ni wachache sana kwenye dunia hii tunaoishi. Kwa hiyo juu ya changamoto ya Tajiri Chui na mama yake, mimi sio mtu wa karibu sana kusema nikaweza kuzijua, lakini katika mbali katika mitandao ya kijamii na nini, habari hizi tunaziona. Kama leo waandishi wa habari mmekuja hapa, ina maana habari tunazoongea hapa leo naamini zitaenda viral zaidi, sababu kila mwandishi wa habari ana media yake atakuwa atapost kwenye habari yake. Lakini kiuhalisia zaidi tungesema tungekuwa na Tajiri Chui angekuwa ametueleza nini kinaendelea, lakini sasa Tajiri Chui hayupo, ila uzuri wake kilichotokea, tuna meneja wa Tajiri Chui, ndio maana ameweza kuelezea uhalisia. Inawezekana swali uliouliza wewe na swali uliouliza ndugu yangu hapa kama hajatofautiana sana, yani kama yanaambatana, kwa sababu si source kubwa, tatizo kubwa lilipokuwa kutaka kujua kwamba nini tatizo lilosababisha Tajiri Chui na mama yake wasielewane. Kwa hiyo hata huyu bwana alichotuelekeza hapa nadhani kazidi kutufungua sasa, wewe mwandishi wa habari na mimi pia Karim Mandonga tunapata kujua kwamba mama anapoishi kama mama ana majirani, mama anapoishi ana marafiki. Kwa hiyo katika dunia hii maisha kiganjani, hauwezi kujua watu wangapi ambao wako jirani na yeye wanatumia maisha ya kiganja, au yeye mama naye anatumia maisha ya kiganjani, anaperuzi. Kwa hiyo kama alivyoongea meneja kusema kwamba bwana, mtandaoni unajua kuna mambo mengi. Kama unavyoona sasa hivi tunaweza tukachukua sura yako wewe tukaitia mtandaoni tukaugeuza mzungu sasa hivi hapa, wakati wewe ni Mtanzania na mtu mweusi. Kwa hiyo baada ya kusema kwamba mtandaoni kuna mambo mengi, kwa hiyo mimi nadhani swali lako uliouliza hajalenga pabaya, limelenga katika majibu aliyotoa huyu bwana. Kwa hiyo sisi wanadamu tunapoishi au watoto tunapoishi, tujaribu kujifunza kulingana na changamoto kama alivyosema huyu bwana. Leo zimemkuta Tajiri Chui, kaa ukijua kesho zitakukuta na wewe. Ushaelewa? Kwa sababu mtu kama Mandonga, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na kwa baraka zake, kwa sababu mimi hapa kipindi nazaliwa sijazaliwa kwenye familia bora. Kwetu nilipotoka, familia yangu yote, dada yangu mimi sasa hivi namuita mzee kwa sababu kwenye familia yeye kuzaliwa alikuwa watatu sio wanne. Sasa mimi dada yangu huyu namuita mzee kwa sababu umri umekwenda sana. Lakini yeye ndo alibahatika na mume wake, waliendaga kipindi hiyo miaka 70 na ngapi sijui, waliendaga kwenye vita vya Jaribio. Yaani ndio katika familia yangu namuona ni mtu ambaye mwenye elimu sana huyo. Ushaelewa? Wa pili ni kaka yangu ambaye aliajiriwa katika chuo cha ualimu. Alikuwa mpishi mkuu jikoni. Ni mtu ambaye katika familia yangu ndio alikuwa na elimu sana. Lakini mimi nimetoka katika familia duni, familia ya kimaskini sana. Nimepambana sana miaka mingi, nilikuwa napambana ngumi, nafanya mazoezi ya ngumi. Wadogo zetu wengine wamekuja kwenye ngumi, tumewafundisha ngumi. Ndio maana watu wanaulizaga Mandonga wale wanamtaja Twaha Kiduku. Kiduku na haki kumtaja kwa sababu ni mtu ambaye sisi tumeanza mazoezi kabla ya Kiduku. Na Kiduku amekuja mazoezini baadaye akatrain, mwisho wa siku akawa mkubwa kuliko sisi. Lakini baada ya kuja kujulikana na sisi katika wakati wetu, kweli tulijulikana kwa haraka. Hatujategemea kama tutaweza kumiliki magari, tutakuwa na vibanda vya kuishi, tukawa na nyumba za kuishi. Maana sio nyumba moja, nyumba za kuishi. Leo nikae hapo, nikakae kule. Tukawa na gari la kutembelea, tukapata gari lingine la kutembelea. Kwa hiyo kiuhalisia katika familia yangu hakuna mtu aliyewahi kubahatika kupata hivyo vitu. Lakini kulingana na mzazi, kama anakuambia bwana, kila mzazi ana maono yake na kila mzazi ana uelewa wake na kila mzazi ana watu wake wa jirani na waishi nao. Kwa hiyo namshukuru Mungu, marehemu mamangu mimi aliweza kunielewa na tuliweza kuishi wote sehemu moja mpaka anafariki. Alifariki katika himaya yangu, na kipindi anafariki yeye nisijapata umaarufu, Anakuja kuondoka, Mwenyezi Mungu anamchukua. Mimi sina baba, sina mama, wote amewachukua Mwenyezi Mungu. Mimi ndo nakuja kuinuka sasa, naonekana Mandonga mtu kazi, nafahamika katika taifa la Tanzania. Mandonga anamiliki magari, Mandonga anapata vibanda vya kuishi. Kwa hiyo sasa katika uelewa, yani nafsi yangu iliumia, iliuma sana. Iliomba Mwenyezi Mungu, yaani kama vile alikuwa ananipa riziki ndio wazazi wangu wangebaki, ili nao wale matunda yangu mimi niliokuwa nayo sasa. Lakini muda huo sasa mimi napata matunda, yaani wazazi Mungu kawachukua, mimi ndo napata matunda. Sasa nitampelekea nani? Kwa hiyo nitakuwa na kaka yangu, dada yangu na nani na ndugu zangu wengine wanaoishi. Kwa hiyo juu ya swali hilo mimi nachosema, ndio maana nikatanguliza kauli, nani kama mama? Hakuna manake katika dunia. Nani kama baba? Hakuna. Lakini mwenye siri ya mtoto ni mama siku zote. Kwa sababu mama anaweza kuambia wewe baba, huyu mwanao, wakati mtoto huyu sio kwangu mimi, mtoto wa Pacome huyo, lakini leo kapewa Mandonga. Unaelewa hapo? Sasa yule mtoto anakuja kukua na akili zake, anakuja kupevuka, akajua ile baya ile zuri. Yeye ananyoosha moja kwa moja, huyu ndio mama yangu, huyu ndio babangu. Unajua mimi babangu Pacome wewe. Kumbe wewe babako sio Pacome. Babako John yuko sokoni pale, ndio anasafisha sokoni pale, mzee kufagia fagia pale, mimi kuzoa taka na kutupa. Ila kwa sababu mama yako alikuwa hajamwafiki yule, ndio maana akampinga kwenye mazingira yao walioishi. Sasa huwezi jua waligombana nini mpaka bi mkubwa akaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo tunasema vipi? Sisi watoto tunaozaliwa siku zote tuwaheshimu sana wazazi wetu wawili. Tumheshimu sana wa kwanza ni mama, kwa sababu mama ndio anajua huyu mtoto wa nani. Kwa hiyo ndio maana tukatanguliza tukasema hakuna kama mama. Kwa hiyo tunasema kwamba wazazi wote wanatusikia sisi watoto zao, wazazi wenu, wazazi wangu, wazazi wa huyu, wazazi wa meneja, wazazi wa Tajiri Chui. Leo kama vijana wenzie tumeweza kusui na tumefikishia jamii nzima ili iweze inapomuona Tajiri Chui yuko jirani na wao wakamfikishia ujumbe, na Tajiri Chui ujumbe huo anapopokea na alipoamua kuita waandishi wa habari, maana yake kuna kosa ameliona yeye kwa mama yake, kwa mama labda amtaki kwa sababu gani. Kwa hiyo sasa tunamuomba na mama amsamehe kijana wake kulingana na dunia inavyoenda, na ukipata riziki yako hamna hata kila mchumba wako bado hujanogewa mpaka ale mamako, ale babako. Baba kavaa suti ya mtoto wake akitembea babani, yule mzee anatamba, muona suti mtoto wangu yule. Mama kavaa vitenge vikali, mama muona vitenge na vikompo hii, mwanangu yule yuko mjini. Sasa mama hataki hivyo vitu, hiyo furaha ataipataje? Kwa hiyo ndio chanzo cha kutafuta waandishi wa habari na kumuita bwana meneja wake waweze kunialika mtu kama mimi, tujaribu kumuombea kwa mzazi, mama arudishe moyo wake nyuma, amsamehe mwanaye kama alivyomweka tumboni na akamzaa akamlea mpaka leo, katoka na familia kimaskini, kawa naye anajitafuta akajipata. Sasa kesho akijipata anataka atumie na mzazi wake, ila mzazi hakitaki kile alichokipata. Inawezekana kimetafutwa kwa maadili ambayo mzazi haamini, maadili sio salama. Kwa hiyo cha kumwombea sasa mzazi arudishe moyo wake nyuma, mtoto amekubali. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa, nyie waandishi wa habari, yeye Tajiri Chui na meneja wake bado atawaita tena, mtakwenda wote kwa wazazi wake, mtakaa naye chini mzazi na nyie waandishi wa habari muchangie hoja ili Tajiri Chui apokelewe na mama yake kwa amani kabla hajapoteza maisha katika dunia hii. Kwa ajili sababu zamana ni uhai. Uhai ukiisha anasamehewa na nani? Mama kashaondoka. Tajiri Chui anasamehewa?
Hapana.
Tajiri Chui kashaondoka, mama atamsamehe nani? Kwa hiyo tusameheane tukiwa tunasikilizana, tukiwa tunaonana macho kwa macho. Hilo naliomba nalifikisha kwa jamii nzima ya taifa la Tanzania. Mzazi yeyote ananisikia Mandonga anaongea, kijana yeyote anamsikia Mandonga anaongea, kama anamkosea mzazi wake au mzazi alimkosea kijana wake, basi kijana arudishe moyo wake nyuma, amsamehe mzazi wake. Na kama mzazi aliuziwa na kijana wake, basi arudishe moyo wake nyuma, amsamehe kijana wake. Hapa hapa duniani kwa Mungu kuna adhabu kali ambayo wote hatujaiona sisi. Hakuna alokufa akaenda akarudi.
Akasimulia mambo kwa Mungu jinsi adhabu zinaotokea. Kwa Mungu, ukimuuzi mamako unaingia kwenye moto, anakukata na panga. Hakuna. Kwa hiyo kilichokuwepo ndio wanasema ni fumbo la imani. Kila anaokwenda huko atakutana na yeye kimpango wake. Kwa hiyo kama ni mtu anakutana na jambo adhabu yake mpango wake, sisi tunaomba hawa waliokuwa duniani kabla adhabu hizo hawajakutana nazo za kimya kimya, tunaomba Mungu awape moyo wa imani, mama atusamehe sisi watoto zake. Ndio kikubwa tunachokiomba leo, mpaka kuwaita waandishi wa habari na mpaka kumuita Karim Mandonga nikiwa na meneja wake, nimekuja kumuombea ndugu yangu, mama yake anijui, lakini Tajiri Chui mara nyingi huwa namuonaona. Sawa bwana, katika harakati zake anaimba muziki yake, anafanya mambo yake. Kwa hiyo mimi namuombea Tajiri Chui kwa mama, hamsikie mwanae, hamsamehe mwanae, kwamba mtoto amekiri kosa. Kama alikuwa labda hajui kosa gani, sasa hivi kajua kosa alilofanya. Hivyo tu.
Shukrani sana.